Viongozi wengi wastaafu mara nyingi huwa na shughuli nyingi mbali na muda wao mwingi wa kupumzika. Wapo wanaojishughulisha na kilimo. Wengi tungependa kujua maisha yao hadi hatua ya kuwa rais na hadi kupumzika, na ni kwa kupitia katika vitabu walivyoandika. Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete ni mmoja wa viongozi wastaafu wenye shughuli nyingi. Je, katika uandishi wa vitabu ana lipi la kutueleza?
Nimeanza toka mwezi Aprili na nimefikia chapter ya 3 sasa. Leo nimemalizia sura ya 3 ya kitabu changu.
Kinahusu nini?
Kinahusu maisha yangu tu. Kina maisha yangu toka nilipozaliwa utotoni nikikua pale mpaka nilipofikia, na kichwa cha habari nilichochagua From a barefoot student to President.
Kitakuwa cha Kiingereza au kitakuwa na cha Kiswahili?
Hii tunaandika kwanza ni ya Kiingereza. Ni ya Kiingereza kwa sababu kwa kweli watu walionishawishi sana kuandika, yani watu wengi wamekuwa wananishawishi, lakini walionisukuma kuandika ni New York University Marekani, na wakanipatia mahali pa kukaa. Nimekaa pale wiki karibu 10 hivi. Patia mahali pa kukaa, nimekaa, nimeandika sana na nimerudi nimeendelea kuandika. In fact nirejea kwa wakati ule tu baba mkwe alipokuwa mgonjwa sana, karejea mpaka amefariki. Lakini hata baada ya hapo kukaa nyumbani kuna tabu sana kuandika. Kwa sababu kama hivi mzee wa macharanga anakutafuta. Anataka interview, sijui nani anakutafuta. Wengine wako pale mlangoni pale unavoniona mjomba, wanakaribia kunifukuza kwenye nyumba. Kwa hiyo toka yani muda ambao nimekaa hapa nyumbani nimeandika sehemu ndogo sana kuliko nilipokuwa kule nje. Na ndio maana kweli najaribu kutafuta tu nikimaliza shughuli zangu za Umoja wa Mataifa nitafute tena mahali kwingine niende nikakae. Nadhani nikiamini nikapata mwezi mmoja au miwili hivi nitakuwa nimemaliza. Shabaha yangu nitaka kabla mwisho wa mwaka huu nimalize.
Ni Rais Mstaafu wa Awamu ya Nne Dkt. Jakaya Kikwete.